Nimeona leo imempendeza Mwenyezi Mungu nije niwaone majeruhi ambao wamepata huu msiba wa kitaifa wa kuungua moto kule Morogoro. Nataka nichukue fursa hii kwanza kuwapa wao wagonjwa wote pole. Nimewaona karibu wote na wanaendelea vizuri. Na washukuru sana madaktari na manesi wa hapa Muhimbili, wamejitahidi sana, wanajitahidi sana kwa kweli. Kule ICU zote mbili nimewaona na wadi hizi zote nimewaona wagonjwa wanaendelea vizuri. Madaktari wanaendelea vizuri sana na hao wagonjwa wanaendelea vizuri. Pia nachukua fursa hii kwa niaba ya jumuiya ya wazazi kuwapa pole sana wale waliofariki. Mungu mwenyewe anajua amewapenda zaidi na Mungu mwenyewe basi atawaweka mahali pema zaidi. La tatu, nimshukuru sana Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwajali majeruhi hawa. Kwanza kwa kutangaza siku tatu za maombolezo nchi nzima na bendera zimekuwa zikipepea nusu mlingoti. Lakini pia yeye mwenyewe kuja hapa Muhimbili na kuwaona wagonjwa yeye mwenyewe, pia kumpeleka Prime Minister Morogoro kule kusimamia mambo ya serikali na kufanya kazi waliofanya. Mheshimiwa Prime Minister alitoa speech nzuri sana ambayo ilikuwa very very balanced kwa kweli. Ni speech ambayo nimeisikiliza toka mwanzo mpaka mwisho, ilikuwa ni speech nzuri. Niseme tu kuwa hii imeonyesha wazi umuhimu wa tiba na uzuri wa chama chetu cha Mapinduzi na serikali yake wa kujitahidi sana kuweka pesa za kutosha, na bado wanaendelea kuweka pesa za kutosha katika mambo ya tiba. Kwa kweli serikali hii naipongeza sana, serikali ya CCM, serikali ya John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri wanayoifanya. La mwisho labda niseme tu ushauri wangu kwa wananchi wote wa Tanzania kwa niaba ya jumuiya ya wazazi ni kuwa kwa kweli kuna umuhimu wa kuwasaidia majeruhi kila wanapotokea, ikitokea ajali, lakini pia ni vizuri wakawa wanakwenda kwa tahadhari. Lakini pamoja na hayo, tunawahimiza sana vyombo vya habari, idara ya zimamoto ambaye pia nawapongeza kwa kazi nzuri, watoe elimu kwa Watanzania kwenye maredio, kwenye ma TV, kwa maluninga, watoe elimu kuwa ikitokea kitu namna hii unafanyaje. Kwa mfano, nilisikia walivyokuwa wanazungumza kamanda nadhani wa Morogoro akasema moto kama unaingia kwenye nyumba inayowaka moto tulijifunza wakati wa scout kule sekondari Pugu, kuwa unalala chini unatambaa kwa sababu moshi uko juu. Sasa watu hawajui, mtu anaweza kuwa anakimbia amesimama, kumbe anatakiwa akimbie kwa kucrawl. Haya, hii elimu ni elimu nzuri sana ya kuwafundisha wananchi na maskauti huko mashuleni wajitahidi sana kujifunza, lakini wananchi pia wasiwe washabiki wa kuporapora vitu wakati majeruhi wanapata majeruhi, na kuwahimiza watu wawe na tabia nzuri kule vijijini pia kuwafundisha watoto wetu kule kuwa ukiwa na accident nenda kasaidie, Mungu atakupa baraka kuliko kwenda kuchukua mafuta, kwenda kuchukua hiki na kile, ni vibaya sana. Kwa hivyo mimi nasema tu majeruhi wote poleni, nawapa tumaini kuwa wanaendelea vizuri, na nawapongeza sana madaktari wa Muhimbili na manasi wa Muhimbili na madaktari wote huko ambako wamewapa hawa huduma hii. Kwa kweli nimewaambia wazazi niliowaona leo kuwa tuwahimize watoto wetu wasome sayansi, wasome biolojia, wawe madaktari na manesi, kwa sababu kwa kweli tunawahitaji sana. Basi asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.